Waombolezaji wote ambao wamekuja kujumuika nasi katika siku hii ambayo sijawahi kui experience, ni mara yangu ya kwanza kwa pamoja na watoto wetu. Nasema hivyo kwa sababu rafiki yangu nao ambaye na watoto watatu, Junior, Hilda, Illaria, hivi pia na wazazi wetu, mama yetu mpendwa Mama Eli, ambaye one way or the other familia hii ilianza kujengwa siku nazaliwa mimi tarehe 16 ya mwezi wa 8 1972. Mama yangu mzazi hapo wakati anajifungua mimi, basi mama ndio alimsaidia kunitoa mimi kuja duniani. That was the beginning. Lakini nashukuru tumekuwa pamoja na rafiki yangu nao miaka 10 baadaye, 20 baadaye, tukawa watu wazima kidogo, tukawa tukutu kidogo. Mama akawafahamu, lakini tukawa marafiki kwa miaka 10. Mama kana tuko naye pamoja, tunacheza karata pamoja, tunakula chakula cha jioni pamoja, mpaka ifika wakati tukamwambia kwamba sasa tunataka kuanza maisha yetu mimi na yeye. Tukaanza tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 1998. Leo tumetimiza miaka 20, miaka siku 6 nyuma au siku 7 nyuma tumetimiza miaka 20. Na ni kwa mara ya kwanza toka tumekuwa pamoja nimeshindwa kumwambia, au nilimwambia lakini naamini hakunisikia, au kama alinisikia lakini alikuwa mgonjwa sana. Happy anniversary ya miaka 20, and that was it. Namshukuru Mungu katika miaka 30 niliyomjua nao kuwa naye. Na masema neno moja tu mamangu leo kwa niaba ya wanangu na shahidi yangu atakuwa mamangu mzazi na baba yangu mzazi. Dada zangu wako hapa. She changed me. Kwa mimi na mwenzangu Gardner tukikaa kwa kipindi wanasema mimi ni mshenzi mshenzi. Tabia zangu nazijua mwenyewe. Na maamuzi yangu nayajuaga mwenyewe, na ukorofi wangu naujua mwenyewe. Can you believe me? She changed me. Mama yangu shahidi yangu. She made me a better person, a daddy. And I'm going to miss her a lot. And we, as a family, we're going to miss her a lot. She was a mama. Tulikuwa nyumbani walielezea vizuri sana. Nilimwambia Humphrey kweli kwamba walikuwa wanajaribu kuelezea sifa zake nyingi, na Lulu na jana Lulu Magule alikuwa anajaribu kueleza sifa yake, mkarimu, mpole na ni kama Nahu alikuwa mama ambaye utamkimbilia tu. Hakuna hapa ambaye amkimbilii mama yake. Now she was a mama. And I can dare to say a mama and a half. I'm going to miss my friend Brian. Naomba tuwe shukrani sasa za msingi. Shukrani za dhati naomba nizitoe za kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye mara baada ya kupata msiba siku tarehe 10, siku ya tarehe 11 mapema kabisa akatuma ujumbe wake asubuhi nyumbani kuja kutoa pole. Naomba na muone wakilishi ofisi ya Rais wako hapa, naomba mtume salamu za shukrani nyingi sana kuelekea kwake. Familia imezipokea na tunashukuru kwamba amekuwa nasi, na nimepata salamu zake kwamba kuna kikao natamani aje ajiunge nasi mchana huu, lakini shughuli za serikali na ujenzi wa taifa zinaendelea, kwa ameshindwa kujiunga nasi. Naomba mpelekee salamu nyingi sana kwa niaba ya familia na tunamshukuru sana. Lakini naomba pia nitoe shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Paul Makonda, naye alibanwa na shughuli za mwenge na mengine na majukumu ya serikali. Alitamani kuhudhuria nyumbani, alitamani hadi hapa, lakini tumezungumza naye kwenye simu mfululizo toka juzi, jana, leo. Naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye pia tunakushukuru sana kwa kuwepo nasi hapa, najua pamoja na wadhifa wako, lakini pia Sofia Mjema, nimemwita Sofia Mkwewa kwa sababu najua ndio dada yetu, kwa namuita Sofia hivi.
Tumekuwa naye pamoja, kwa majirani pamoja na Sofia, anamfahamu vizuri nao. Naomba tupelekee salamu zetu kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye tunashukuru sana kwa yote ambayo amekuwa nasi katika hali na mali katika kipindi hiki. Lakini wote wa mkoa wa Dar es Salaam, serikali nzima ya mkoa wa Dar es Salaam, naomba tupe shukrani nyingi sana. Naomba tutoe shukrani kuelekea benki ya CRDB. Salamu tulizipata zilikuja, jumbe ukiwa unawakilishwa na ndugu yangu Jadi, meneja masoko wa CRDB, kwa sababu mnaniumiza sana, kwa sababu mmemwelezea kila mmoja kwa sifa tofauti. And believe me, she deserves that. Lakini nawaahidi kwamba nikipata nafasi nitapitia mmoja mmoja, lakini nawashukuru wote kwa ujumla kwa niaba ya familia Mama Koshuma pamoja na wanafamilia wote, familia ya Koshuma ya mama ya ukoo wa Koshuma, lakini ukoo unaotoka mama pia, kwa sababu hapo na familia mbili. Lakini familia ya Kibonde pia tunawashukuruni sana sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kigumu. Lakini haikuanza hapa, kwa sababu mke wangu aliugua kidogo, ingawa kwenda kwa kasi sana, kwa sababu ilianza kama mwezi wa 4 hivi. Nilikuwa namsimulia mama mwaka jana wakati wa anniversary yetu, tumekaa karibu na nyumbani pale Land Lodge juu pale. Baada ya kufurahi na kuweza kuondoka, akaniambia, najua mimi nikifa wewe utawalea watoto wetu. Sasa that was a very strange statement. Baada ya furaha yote akatamka hivyo. Sababu yangu Gardner, kama unajua, baada ya kupiga vumbo alafu unaambiwa statement hiyo inakatika. Nikamuuliza, kwani kwa mfano nikifa mimi itakuwaje? Akaniambia hapana, ni bora niende mie. Sikuyachukulia kwa uzito sana, nilikuwa mengine nakumbuka, mengine naacha tu. Lakini baadaye alipoanza kuumwa katikati ya mwaka hapa, na alikuwa ameugua hapo tayari kufanya operation, lakini katikati ya mwaka alipougua sasa ndio nikaanza kufikiria. Lakini wakati anaugua, ambapo kuugua zaidi kumekuja mwishoni kwa wiki mbili hizo, lakini alipokuwa anaugua anakwenda kwenye matibabu, na alipogundua kwamba alikuwa na saratani inayokimbia sana, yani ni kama haitulii hivi. Ndugu zangu wa Hindu Mandal walihangaika sana sana. Dr. Muya yuko hapa, rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi. Sikuwahi kuwaza wakati tunakuwa wakati ule kwamba utakuja kuhangaika kunisaidia kumtibu mke wangu wakati tunakuwa, lakini tumekuwa pamoja naye karibu sana. Wamejaribu waliloweza, matabibu, manesi na kila mmoja na madaktari wa taarifa tofauti za Maunda, ndugu zangu Ocean Road walijaribu, lakini tunakushukuruni sana kwa juhudi ziada zenu. Kweli mara nyingine walikuwa hawanielewi kwa sababu ilifika mwezi wa kabla hatujakwenda kwenye fainali za kombe la dunia, rafiki yangu Dr. Muya akaniambia, Ephraim, nikwambie? Nikamwambia niambie. Akaniambia jiandae. Anasema akaniambia jiandae. Okay. Maana yake nini? Maana hakuna cha kufanya. Tukafanya CT scan na MRI, akaja daktari mmoja kutoka India akaangalia akasema, sasa unajua kidogo anakuambia kama nakupa moyo. Kwamba unajua this is just come, you know, then it's going to be a partial, but you know what? What? Nikamwambia inakwenda nagusa kwenye sisi yake na vitu vingine vyote. Naye akaniambia vile vile kwamba hii. Kwa hiyo tukakaa tukaongea na mke wangu, naye akawa ameelewa, lakini of course ikawa inamuumiza sana kwa sababu tayari akawa alikuwa ameshajua nini ambacho kinaendelea. So she knew. Lakini madaktari hawakuvunjika moyo. Mara nyingine mimi nilikuwa nawasukuma sana, nilikuwa nawabishia. Biashara yangu ndio najua mimi kama mkali kidogo mara nyingine. Unajua huwezi kuamini mpenzi wako anaondoka, haiwezekani. Unajua si jambo lepesi. Lakini nakushukuruni sana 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 madaktari, manesi na wote wa Hindu Mandal na Ocean Road. Dr. Mrema ambaye amenilea mimi na kutukuza wakati wote, alikuwa karibu sana wakati.